Yeah.
Hivi kesi ya kufikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube kupitia wimbo wako, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umeitafsiri vipi wewe?
Kwanza nimetafsiri kwamba mziki unakuwa, lakini pia mimi mwenyewe watu wananifuatilia. Kwa sababu bro, wakati naanza nilikuwa nikifikisha tu hata 1K ile na fly kinoma. Yaani na fly sana. Yaani na fly sana, lakini sasa hivi nikipandisha video hata baada ya masaa mawili, masaa matatu unakuta tayari na 5K. Masaa mpaka ifike masaa 6, 7, 8 tayari unakuta na 10K kwa siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naona yes kwamba sasa hivi nakuwa, lakini pia na subscriber wengi kuliko wasanii wengi tu wakubwa. Pia nina viewers wengi kuliko hata wasanii wengi wakubwa ambao mimi baadhi nawafahamu.
Okay. Ah, hivi ni kweli eh? Basi umecheck chap chap hapo kuona ni wasanii gani ambao unaweza wewe wangapi ambao unaona wewe?
Nataka niwataje?
Wengi tu bro.
Kishikaji tu, yani sio ubaya, unajua, don't take it personal kama unasikiliza radio sasa hivi na ni msanii ambaye B2K kakuzidi viewers, naona isikumize moyo, kila mtu ana nafasi yake, au sio?
Yeah.
Ila inaumiza moyo pia kiukweli kwa kuona kwamba B2K tu. Alright, hongera kwa hiyo nafasi ambayo umeipata, au sio?
Shukrani sana bro.
Tunatamani tufahamu ni njia gani ambazo B2K anaziamini kwa kazi ambayo anafanya na anaona kama zinaweza zikampa utofauti na wasanii wengine kwa jinsi tunavyowaona, kwa sababu tunaamini sasa hivi game sasa hivi imejawa na it's not a trending story, it's all about promotion.
Yeah.
Tunaita tuite ni promotion, tuwape crown kubwa basi, tuite promotion. Nasemaje bro?
Tuitoe kiki.
Tuitoe kiki, tuite ni promotion. Unaamini nini kwenye promotion ambayo unafanya wewe?
Mimi naamini kwanza katika kazi nzuri, alafu ndo uanze kufanya promotion. Kwa sababu pia huwezi kufanya, ujue mtu hawezi kukipenda kitu. Yaani hata uwe unafanya promotion vipi?
Yeah.
Mtu hawezi kupenda kitu kibaya bro. Kwanza ufanye kitu kizuri alafu ndo ukifanyie promotion.
Kwa hiyo manake unatagi kwamba watu ambao tunaonaga si wetu kasingizia naoa, suka achwa, suka pigana, amekufa, hapo mtagi Meja Kunta eh.
Mara amekufa, amefanya nini huko?
Hizo zote ni lazima kazi iwe kali.
Kujiogopa. Anajiogopa.
Ah, ni kujogopa.
Huko ni kujiogopa. Kwa sababu kama una kazi nzuri bro, kuna kama Meja hakuwa na haja ya kufanya kusema kwamba amekufa wakati alikuwa na kazi kali.
Yeah.
Yaani yeye alijiogopa kwamba alikuwa haamini kile ambacho anakifanya. Lakini kazi ilikuwa kali, ilitoka na ikaenda ikafanya vizuri.
Kwa hiyo B2K akigeuka kuwa pweza hapa, akimtabiria Meja Kunta kidogo, mtabiriaje?
Kwanza mimi hapa kiukweli, kwa jinsi ambavyo mimi naona muziki wa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ujue bro, ukitembea mtaani wewe ni mtangazaji unatembea kwenye mastudio bro, unaona kuna watu wanafanya. So mimi kitu ambacho naweza kukifanya niseme tu kwamba unajua kuna kitu unaweza kufanya zikakupa madhara, kuna kitu unaweza kufanya zikakufanya uende.
Kabisa.
So mimi nafikiri wanangu tu target tu kwenye kufanya muziki mzuri, lakini pia tuhakikishe yani jamii haituchukulii vibaya. Kwanza tuache mzaa na kufa jamani. Hakuna mtu anaomba kitu kufa.
Kabisa.
Yaani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka kwa siri sana, huwezi kujua, pengine tukatoka hapa ongea tukapata majali, watu wakafa wakafanya nini.
Yeah.
Lakini mtu unaanzaje kusema amekufa? Yaani na ile ilikuwa ni mipango, maana yake ilikuwa ni mchoro ambao ulidraftiwa kabisa. So sio kitu kizuri bro.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na kama B2K angekutana na kiki kama ile angeichukua pia.
Mimi nisingeweza. Mimi nisingeweza.
Hela iko mezani hapa.
Kwa sababu mimi nilimwambia, kwa sababu mimi hata siku ile wakati tumeposti anakuja kusema hajafa, mimi nilimtumia message nikamwambia mwanangu ungekuwa karibu ningekutia makofi.
Asante. Tuna kazi mpya leo kutoka kwa B2K eh?
Yeah.
Yeah, B2K ana represent nyanda za juu kusini mwa Tanzania.
Yeah.
Yes, so kutokea Thousand Highlands man, leo tuko na B2K au sio? Hivi B2K tumefupisha nini na nini?
Jina langu Batweli Kinyunyu.
So Batweli Kinyunyu.
B2K Kinyunyu.
Kinyunyu.
Yes.
Kwa hiyo ni Batweli Kinyunyu.
Yes.
Mimi nitachukua kinyunyu hiyo.
Kinyunyu. Sema naye mwanangu, je, nickname yake ingekuwa kali.
Yeah.
Ila kidogo sana ungekuwa kinyurinyuri. Kazi yake B2K na kama hapa ipo kwenye mikono DJ Selector Ebo now then tunakam quick as we can man on today it's best music.
Music Stabby boy. Ah.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Salamu so baya, kwa nini mwenzako umenipita wewe? Hivi vita ya mapenzi mistaki tufike huku. Aye, niligundua haya yote ndo maana na mwisho lisita wewe.
DJ A Boy.
Vita ya mapenzi mi bado sijawa maarufu, kubali kusubiri nitakuwa juu zaidi yao. Tapambana mara mbili nitapewa tu nafasi zao. Kubali kusubiri nitakuwa juu zaidi yao. Tapambana Huwa na wivu na macho. Hello, hello. Nina kila sababu ya kusema tunapendana. Hello, hello. Hivyo usipate tabu, jua ni wako mama. Hello, hello. Kama bibi na babu kwa upendo tunaopendana. Hello, hello. Hivyo usipate tabu, jua ni wako mama. Zile mia mia nimepata sokoni zibaki na huku. Kweli naumia lakini huoni napenda na huku.
DJ A Boy.
Punguza wasiwasi, laana mikosi na uma. Wapuuze wanakugasi maana ukiwaza inauma. Baba, kubali kusubiri nitakuwa juu zaidi yao. Tapambana mara mbili nitapewa tu nafasi zao. Kubali kusubiri nitakuwa juu zaidi yao. Tapambana mara mbili na nitapewa tu nafasi zao. Mama, bloku visimusimu vya wengine, wazazi na yangu ndo wache.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Maana nikishapendaga wengine huwa na wivu na maji. Hello, hello. Nina kila sababu ya kusema tunapendana. Hello, hello. Hivyo usipate tabu, jua ni wako mama. Hello, hello. Kama bibi na babu kwa upendo tunaopendana. Hello, hello. Hivyo usipate tabu, jua ni wako mama.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Hiyo ni brand new single kutoka kwake B2K, umeisikiliza leo kwa mara ya kwanza ndani ya Kiss Collab ya Kiss FM.
Yeah.
Na huu jamaa bwana, sitaingia siku ya kwanza tulishai kumwambia kwamba bwana sisi bwana tutakupa support yetu kwa 100%, lakini tu kwenye ufalme wako kule ba mdogo usije kutusahau bwana.
Hello, hello.
Unasemaje?
Nina kila sababu ya kusema tunapendana.
Sasa hii bwana basi mkasi bado nayo ipo kwenye ile taifa la ulimwengu wa mziki wa roho, mwili na nafsi.
Yeah.
B2K pia ameingiza nyimbo nyingine mpya kabisa kwenye ulimwengu huu.
Kweli.
Hii wimbo pia bwana inaweza kuombea msamaha, naona bwana, kwa wale ambao wamekosea wana watu wao, dedication songs, naona bwana ikatumika pale in good way, in positive mind, yeah. Lakini kwenye common sense nimeelewa kwamba B2K ni mzuri sana kama anapewa nafasi ya kwamba yeye awe anaimbia nyimbo, awe anaimba nyimbo za mapenzi tu za kuwafariji watu ambao wameachana warudiane, naona bwana, yani za kuleta leta watu kama hao karibu. Unajua bwana, mimi kama ingekuwa yani nafasi yangu bro, ningekuwa nawatengea watu tu aina ya nyimbo za kufanya. Yani kama B2K huyu tushajua kabisa kwamba huyu ni mzuri kwenye nafasi hii hapa. Au sio tumpe huku huku.
Hivi ni yupi ambaye alisema tutoe nyimbo kulingana na moment ambazo zipo? Mwezi wa kwanza sijui tu nyimbo za hivi ilikuwa ni Bright, eh?
I don't know, sikumbuki alikuwa ni Bright.
Bright, eh.
Yeah, Bright alitag ile swala. Sasa mimi na tag ya kwangu hii hapa kwamba tuangalie aina ya watu fulani. B2K yeye awe anaimba nyimbo tu za msamaha. Yaani za kuwaomba tu watu msamaha, kuombeana msamaha kama hii hapa. Kwa sababu kama hii maana kama manzako mligombana au sio bwana, au labda we boyfriend wako mligombana, boyfriend wako ukamtumia wimbo kama huo kumwambia bwana mimi najua tunapendana au sio bwana, hello. It sound like kama unampigia simu au ni convo fulani hivi ya voice note, si ndio kitu kayo B2K.
Yes. Yes, yeah.
B2K ange play part nzuri kabisa bro, kaingiza nyimbo mbili afu bado zote kali man, eh? Abasi unasemaje?
Mwanao huyu Daudi Gaston kutoka Charambe ana ujumbe wako kwa kuwa umfikishie B2K.
Yeah. Alright, big up kwako B2K na mkubali sana mshikaji, ngoma yake ya tunaendana hiyo ngoma ni kali kinyama.
Shukran.
Nikifikaga tu ghetto ndio huwa ya kulalia. Naona bwana Gasto Daudi kutoka Mbagala Charambe. You see?
Bana, shukran, shukran sana.
Sasa huu mwana anakwambia kazi yake ya tunafanana inakuwa kama wimbo wake, tuite labda ni nini? Inakuwa ni night dream song.
Yaani inakuwa daraja kwenda kwenye usingizi kwake.
Kwenda kwenye usingizi wa B2K. Na inawezekana pia Mshiza anakumbuka labda anamwimbia mtu wake vitu kaa hivyo, you see.
Yes, yeah. Yes.
B2K bwana, tunakupa tunamwalika na tumeshapokea maombi yake ya kuwa verified kwenye swala la kutunga nyimbo za mahusiano.
Yeah.